Siku ya leo tarehe 21 mwezi Oktoba mwaka 2023, macho pamoja na masikio ya wapenzi wa burudani barani Afrika yapo pale BK Arena pale Kigali nchini Rwanda. Kunafanyika sherehe za utolewaji wa tuzo za Trace Awards. Nadhani historia inakwenda kuandikwa pale Kigali nchini Rwanda. Kozi hizi na zitabiria zitakuwa miongoni mwa tuzo kubwa hapa barani Afrika. Na huwezi amini wasanii zaidi ya 50 watatumbuiza kwenye sherehe za utolewaji wa tuzo hizo. Hii sio tu sherehe za utolewaji wa tuzo za Trace Awards, lakini pia ni festival hii. Just assume wasanii 50 watatumbuiza kwenye sherehe za utolewaji wa tuzo hizo. Wasanii 50 all the way kutoka Nigeria. Kuna Davido miongoni mwa wasanii ambao wanaunda A-list ya wasanii wakali right now hapa barani Afrika. So Davido atakuwepo pale. Lakini pia nimemshuhudia Rema ametua pale nchini Rwanda, ametua kibabe kweli kweli. Davido pia alitua kibabe kweli kweli. Lakini pia miongoni mwa wasanii ambao wataperform ni Yemi Alade kutoka Nigeria, Buju kutoka Nigeria na wasanii wengine kadha wa kadha kutokea huko nchini Nigeria. Kutoka nchini Afrika ya Kusini, msanii kama Nomcebo Zikode atatumbuiza siku ya leo. Lakini pia KO, Mr. Cash Time wengine wanamuita Musa Keys na wasanii wengine kadha wa kadha watakiwasha. Kutoka Rwanda tunaye Bruce Melodies na wasanii wengine kadha wa kadha. Kutoka Kenya wasanii ambao wameconfirm kutumbuiza ni pamoja na Nadia Mukami na wasanii wengine kadha wa kadha. Kutoka nchini Tanzania, Diamond Platnumz atakiwasha kwenye sherehe za utolewaji wa tuzo hizo. Nimependa sana namna ambavyo ametua huko nchini Rwanda kibabe kweli kweli. Hii ndio maana halisi ya msanii mkubwa. Ameondoka hapa nchini Tanzania na private jet, can you imagine, akiwa na watoto wake, amewakutanisha watoto wake wote watatu. Lakini kuna mmoja sijamuona ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto, aliyempata na Hamisa Mobetto. I don't know kitu gani kinaendelea, lakini hapa namuona Prince Nilan, Princess Tiffah, lakini pia Nasib JR, wote kwa pamoja ameenda nao huko Rwanda with private jet. Hii ndo maana halisi ya msanii mkubwa, sio msanii unaenda Rwanda unapanda ndege kama Middlesimba, pia mtu wa kawaida. That's not right. So ameenda na private jet na mapokezi yake nimependa. Unaweza kuona msafara huu ni msafara, sio msafara wa rais wa Marekani au rais wa Tanzania ametua Rwanda pale. No, ni msafara wa nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz akielekea hotel kupumzika, kujiandaa na tukio kubwa la siku ya leo pale BK Arena pale Kigali nchini Rwanda. Lakini pia kutoka nchini Tanzania, Jux Zuchu watatumbuiza na wasanii wengine kadha wa kadha. Kuna baadhi ya watu najua hawajui hata nominees kwenye tuzo hizo wakoje. Naomba nikutajie kipengele cha Best Male hapa barani Afrika yupo Burna Boy kutoka Nigeria, yupo Davido kutoka Nigeria, yupo Diamond Platnumz all the way kutoka nchini Tanzania, yupo DDB kutoka Ivory Coast, yupo KO Mr Cash Time kutoka South Africa SA, yupo Rema kutoka Nigeria, na pia yuko pale BK Arena. Sasa nikakwambia kwamba macho na masikio ya wapenzi wa burudani right now yako pale BK Arena huko Kigali nchini Rwanda. Best Female yupo Ayra Starr kutoka Nigeria, yupo Jose kutoka Ivory Coast, Nadia Mukami kutoka Kenya, Tiwa Savage kutoka Nigeria na wasanii wengine kadha wa kadha. Lakini pia hapa tuna kipengele kama cha Best Music Video. Tuna Tushuga ya kwake Wizkid akiwa na Ayra Starr kutoka Nigeria. Tuna ngoma kama ya Bari ya kwake Yemi Alade kutoka Nigeria. Kuna Loaded ya kwake Tiwa Savage akiwa na Asake. Tuna ngoma kama ya Tombolo ya kwake Kalash. Kuna ngoma kama ya Tapita ya kwake Diamond Platnumz. So Diamond ametuwakilisha vyema kabisa kwenye hizi tuzo za Trace Awards. Tuna kipengele kama cha Album of the Year. Hapo unakutana Love Damini ya kwake Burna Boy, unakutana album ya More Love Less Ego ya kwake Wizkid, Timeless ya kwake Davido, Work of Art ya kwake Asake, miongoni mwa album bora kabisa kwa mwaka huu 2023. Zinachuana hapo. Kipengele ambacho kidogo kimeniacha mdomo wazi ni cha Best Dancer. Can you imagine wameweka Zuchu kwenye Best Dancer, Yemi Alade kwenye Best Dancer, na kweli wanajua kucheza, so wamewekwa hapo. Kuna kipengele kama cha Best Artist in Africa, hapa yupo Asake kutoka Nigeria, Ayra Starr, kuna Davido kutoka Nigeria, kuna Diamond Platnumz kutoka Tanzania, Fireboy kutoka Nigeria na vipengele vingine kadha wa kadha. Tusubirie tuone leo mbivu na mbichi zitafahamika.
majira fulani hivi ya usiku pale BK Arena nchini Rwanda. Mr. A Middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.